Asante sana DJ. Tuko tunataka miguu ya kupandishia hapa. Na washukuruni sana waheshimiwa wabunge wenzangu kutokea bunge letu. Asanteni sana sana sana. Na wasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nianze kwa kuendelea kumshukuru sana Naibu Waziri Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu yangu sana Hamis Mwinjuma. You are really making me proud. Asante sana, uko vizuri. Lakini pia niendelee kutambua uwepo wa mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, afisa elimu wa mkoa, ndugu yetu Abdul. Nitambue uwepo wa katibu wetu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Saidi Yakub, na hili ni jembe letu lingine. Asante sana. Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu yetu Nicholas Mkapa. Hawa wote ni wachapakazi. Mwenyekiti wa kamati ya Bunge na wajumbe wa kamati ya Bunge ya Elimu, Utamaduni na Michezo. Naomba msimame tuwaone Watanzania, tunataka tuwaone wabunge jamani, karibuni. Hawa ndio wabunge wetu jamani, kama mnavyowaona. Wametoka mikoa mbalimbali, majimbo mbalimbali. Hongereni sana waheshimiwa wabunge, tunasema mitano tena kwenu, mko vizuri. Hongereni sana sana. Lakini pia nitaendelee kutambua uwepo wa mwenyekiti wetu wa Baraza la Michezo Taifa, ndugu yetu Leodegar Tenga, lakini pia makamu mwenyekiti ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya shughuli hii. Asante sana Prof. Niendelee kutambua rais wa TFF tuko naye hapa, ndugu yetu Karia, katibu mtendaji wa Baraza la Michezo dada yetu mpendwa Neema Msitha, asante sana, uko vizuri. Katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Michezo la Zanzibar, Saidi Marin, na yeye tuko naye hapa. Kamati ya maandalizi ya tuzo, wakuu wa taasisi za umma na binafsi, wajumbe wa bodi ya Baraza la Michezo, jopo la majaji wa tuzo, meya wa manispaa ya Ubungo, marais wenye viti wa vyama na mashirikisho ya michezo mbalimbali tulionao hapa, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana wa Tanzania wenzangu, karibuni sana jioni ya leo hapa Mlimani City, tunaita usiku wa tuzo. Na kwa kweli nichukue nafasi hii kuendelea kumshukuru sana sana Mungu kwa kutuwezesha kuwa hapa jioni ya leo. Kama mnavyoona, wengi wametoka mbali. Tuna wageni wametoka Dodoma, waheshimiwa wabunge wametoka mikoa mbalimbali, wengine wametoka Zanzibar, yani mikoa yote yote, karibuni sana. Leo ni usiku wa tuzo, usiku wa furaha, tunamshukuru Mungu. Sambamba na hilo, niendelee kwa heshima zote kuleta salamu. Salamu kutoka kwa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, anawasalimu sana na anajua kwamba jioni ya leo tuko hapa. Salamu zingine ni kutoka kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Daktari Mpango, na yeye anawasalimu sana sana. Ilikuwa tuwe naye hapa jioni ya leo, lakini ametuma salamu. Salamu zingine ni kutoka kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, na yeye anawasalimu sana sana, bila kumsahau spika wetu dada yetu mpendwa Tulia Ackson, na yeye anawasalimu, lakini wabunge wake wako hapa. Kwa kweli niendelee kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akifanya kuleta maendeleo katika nchi yetu na hususan katika sekta hii ya michezo. Zipo nchi zingine ndugu zangu hazina wizara hii ya masuala ya utamaduni, sanaa na michezo. Wana wizara zinazosimamia vita, wana wizara mbalimbali, lakini sisi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wetu mpendwa amesema lazima tuwe na wizara inayosimamia masuala ya utamaduni, sanaa na michezo. Hii ni wizara ambayo inaleta stability katika nchi. Sanaa, utamaduni na michezo, tunaposhughulika katika sekta hizo, hakuna kijana, hakuna mzee, hakuna mwanamke, hakuna mwanamume, sote tunakuwa wamoja. Ndio faida ya wizara hii ya utamaduni, sanaa na michezo. Na hata leo jioni utaona hapa, utashuhudia washiriki wote Tuko pamoja. Michezo ni furaha, michezo ni afya, michezo ni ajira, michezo unatengeneza pesa. Michezo oye! Ndiyo jamani, leo ni usiku wa furaha, usiku wa tuzo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumshukuru sana, na kama mnavyofahamu, jana tu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ametoka pale Afrika Kusini. Tumeingia mikataba mbalimbali ya mashirikiano katika sekta ya michezo, katika sekta ya sanaa na masuala ya utamaduni. Na wale wenzetu wametuma salamu nyingi sana, wanaikumbuka nchi yetu ya Tanzania, jinsi tulivyoshiriki katika kuhakikisha kwamba Tanzania ikiwa huru na nchi zinazozunguka Tanzania na zenyewe lazima ziwe uhuru. Kwa hiyo Tanzania tumeshiriki moja kwa moja kuhakikisha kwamba majirani wetu ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ndani ya nchi za SADC na wenyewe wanakuwa huru. Wakati wa baba wa taifa Mwalimu Nyerere ameshirikiana na Mzee Mandela. Kwa hiyo salamu nyingi sana sana kwa Watanzania wametupa kutoka pale Afrika Kusini, na tunaendelea kushirikiana nayo katika sekta hii ya michezo. Sambamba na hiyo, kupitia utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan, na sasa tunaadhimisha miaka miwili ya Dr. Samia Suluhu Hassan, amehakikisha kwamba tunao mfuko maalum wa maendeleo ya michezo. Huu ni mfuko maalum, sio huu tu, lakini pia tunao mfuko wa masuala ya utamaduni, kuona namna gani masuala ya utamaduni yanaendelea. Kwa hiyo mambo mengi makubwa yamefanyika, na hizi ni rasharasha tu za utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mambo mengi makubwa yanakuja, kwa hiyo tukae mkao wa kula. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu. Piga kelele kwa rais wetu. Mambo ndio hayo. Kwa hiyo mambo mengi yamefanyika. Sambamba na hiyo ni pamoja na timu ya taifa ya mpira wa miguu wa wasichana nchini ambayo ni chini ya umri wa miaka 17, Serengeti Girls, ilifuzu kushiriki kombe la dunia. Sasa tunaanza kuingia kwenye viwango vya kiinternational. Kwa hiyo timu yetu hii ilishiriki kombe la dunia na kufanikiwa kufikia hatua ya robo fainali. Haya yote tunayaona chini ya uongozi bora wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini timu ya taifa ya walemavu inaitwa Tembo Warriors, na wao walituheshimisha, ilifuzu na kushiriki kombe la dunia kufanikiwa kufikia hatua ya robo fainali. Timu ya riadha na miguu zilishiriki mashindano ya Jumuiya ya Madola mwaka jana 2022, na zenyewe ziliibuka na medali zisizopungua tatu, moja ya fedha na mbili medali za shaba. Timu ya taifa ya mchezo wa golf kwa wanawake kuibuka mshindi wa tatu kwenye mashindano ya All African Challenge Trophy. Timu ya taifa ya mchezo wa kuogelea pia iliibuka washindi wa kwanza wa mashindano ya kanda ya tano ya Afrika. Lakini sasa hivi tunaendelea pia na ukarabati wa miundombinu ya shule zisizopungua 56. Hizi ni shule teule za michezo kwa lengo la kuibua na kukuza vipaji vya michezo. Na mimi na naibu waziri tumeshatoa maelekezo kwamba kila mkoa tuhakikishe tunakuwa na eneo maalum, open space, kwa ajili ya masuala ya michezo. Viwanja vingi sana tumevirithi, vilikuwepo tangu huko nyuma. Sasa ni wakati mwafaka wa kutenga haya maeneo ya viwanja vya michezo mikoa yetu yote Tanzania bara 26, na tutapita kukagua. Lazima tutenge maeneo ya viwanja, jioni pale tukutane, tuserebuke. Na hata katika ngazi ya wilaya, halmashauri, tuweke viwanja. Tunahitaji kuwe na hati maalum, maeneo ambayo ni special dedicated kwa masuala ya sports. Lakini tumeweza pia kurudisha mashindano ya UMISHUMTA na UMISETA katika shule zetu mbalimbali. Na nimeshatoa maelekezo kila shule ya sekondari na primary waweke maeneo ya michezo kwa watoto wetu. Michezo inatakiwa ianze tangu watoto wakiwa wadogo. Miguu izoee hiyo, miguu izoee. Tuwapate akina Messi na kina Ronaldo wengi wa kutosha ndani ya nchi yetu. Lakini pia tunaendelea na mchakato wa ujenzi wa maeneo maalum ya mazoezi na kupumzika, yani recreation center jijini Dar es Salaam na Dodoma.
Na mchakato huo umekamilika na ujenzi unatarajiwa kuanza hivi karibuni. Tunaendelea pia na mchakato wa ujenzi wa maeneo changamani, yani recreation ya michezo ya sanaa, Sports and Arts Arena, yenye uwezo wa kuchukua watazamaji kati ya 15,000 hadi 16,000 jijini Dar es Salaam na Dodoma. Tunataka tuwe na viwanja vya kisasa ambavyo vitaweza kutumika. Na sasa hivi imefika hatua nzuri ambapo wizara ipo kwenye hatua ya kumpata mshauri mwelekezi, yani consultant, ili kumpata mkandarasi wa ujenzi wa maeneo hayo. Lakini kama tulivyosema awali, tunaendelea kukarabati uwanja wetu wa Benjamin Mkapa katika viwango vizuri vya Olympic ili uwanja wetu uendelee kutumika na sote tuwe bega kwa bega kulinda ule uwanja, tusing'oe viti, mazingira yawe mazuri, tuendelee kuutunza tunapoendelea kuutumia uwanja huo. Kwa hiyo haya yote yamewezekana chini ya utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sambamba na hiyo, tumeshuhudia Mheshimiwa Rais pia akisapoti magoli mbalimbali ya timu zetu kubwa mbili za Simba na Yanga. Kila goli shilingi milioni 5. Hayo ndio mambo makubwa mazuri ya utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo ndugu zangu, mambo mengi sana makubwa yamefanyika. Ndugu zangu wana michezo, haya ni machache kati ya mengi yaliyofanyika na mengi makubwa kama nilivyosema awali yanaendelea kuja. Kwa hiyo wadau wetu, karibuni sana, tushirikiane pamoja, tuwe pamoja. Kuna wadau tayari wameweka viwanja vya michezo ruksa. Sheria zetu zinaruhusu watu kuchukua maeneo na kuweka uwanja wa michezo. Pale Morogoro kuna ndugu mmoja nampongeza sana, ana asili ya Kimasai na yeye vazi lake siku zote ni lubega. Amekuja juzi amesema eneo langu natoa kwa ajili ya masuala ya michezo. Tushaingia mkataba na ubalozi wa Italy, wanakuja consultants kuendeleza lile eneo, kufundisha masuala ya sports academy kwa vijana. Hasa hili ni eneo ambalo tunaweza tukawekeza na litatupa faida kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kweli chini ya utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan mambo mengi yamefanyika, na tuwaambie tu kwamba tunayo dhamira ya dhati ya kupeleka masuala ya michezo, utamaduni na sanaa mbele. Michezo, utamaduni na sanaa inatupa identification. Hizi ni tunu za taifa. Lazima taifa lijulikane kwa michezo, kwa sanaa, kwa utamaduni. Lazima taifa lieleweke. Kwa hiyo ndugu zangu, huu ni mwanzo tu. Tumedhamiria kabisa kupeleka sekta hii mbele, masuala ya utamaduni, sanaa na michezo. Kwa wale wawekezaji, milango iko wazi, wadau karibuni tuzungumze. Kuna watu wanataka kuwekeza katika sports arena, kutujengea viwanja vikubwa pale Dodoma. Karibuni tuzungumze, na tunayo maeneo mengi sana ya viwanja ya kuwekeza. Karibuni, milango iko wazi. Mimi na naibu waziri tutawapokea na watendaji wetu, tuone namna gani ya kujipanga vizuri ili Tanzania iendelee kung'ara katika sekta hii ya masuala ya michezo. Kwa hiyo leo sio siku ya masuala ya hotuba nyingi, leo ni siku ya furaha, ni siku ya tuzo, ni siku ya tuzo. Huu ni usiku wa tuzo. Kwa hiyo baada ya kusema haya machache, niwashukuru sana sana washiriki wote wa jioni ya leo. Tunajua mmeacha kazi zenu, tuje pamoja kushuhudia. Na kama alivyosema chairman wa BMT na katibu, tutakuwa na utaratibu huu wa kutoa tuzo kila mwaka. Tunawashukuru sana sponsors. Karibuni. Tunataka tuzo hizi ziwe ni tuzo za kimataifa, zifanane na zile tuzo za international. Tuzo zinasaidia kuleta promotion katika masuala ya michezo, kuhamasisha, inasaidia kuleta feedback. Tuzo ni sehemu ya chachu ya kuhamasisha michezo. Kwa hiyo kila mwaka tutakuwa tunatoa tuzo hizi za michezo. Kwa hiyo wadhamini wetu, wadau wetu, karibuni sana, tuongee, Tuyajenge, milango iko wazi. Tunashuhudia nchi mbalimbali wana tuzo za aina mbalimbali, na sisi wizara yetu tutakuwa na tuzo za masuala ya muziki, tutakuwa na tuzo ya masuala ya filamu, tutakuwa na tuzo ya masuala ya michezo. Maeneo yetu yote tutahakikisha tunaweka tuzo ili kuweza kuendeleza sekta hii mbele, na chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan uwezo huo tunao, sababu tunazo na dhamira ya dhati ya kuendeleza sekta hii ya masuala ya utamaduni, sanaa na michezo. Michezo oye! Tuzo oye! Asanteni sana na washukuruni sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania na kazi iendelee. Asante sana MC wetu, uko vizuri na wewe nakushukuru sana sana Kitenge. Asante sana.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.